Unaweza kuamini kuwa kwamba wanawake wengi au wanaume wengi wanaoa wake za watu au wanawake wanaolewa wakiwa ni wake za watu? Wewe unaliamini hilo?
Naweza nikakwambia siamini au naweza nikakwambia naamini. Kwa sababu
Yaani kwa sababu gani inasababisha usiamini? Mimi nina sababu ya kuamini kwamba wanawake wengi wanaolewa wakiwa ni wake za watu.
Mimi nikiwa kama mwanamke naweza nikasema siwezi kuamini kwa sababu naweza nikawa na mpenzi wangu kwamba ananikidhi mahitaji yangu, si ndivyo? Anakosa tu labda 200 200 tu za kawaida za kusuka, labda kubandika kucha kama hivi. Kwanza kuna mimi nitadanganyika kwa sababu ya kucha?
Inawezekana kwa sababu unakuwa umepelekwa dunia nyingine ambayo tofauti na hiyo uliokuwemo. Lazima udanganyike kwa sababu kinakuwa ni kitu kigeni kwako. Kwa mtu yote akifanyiwa kitu kigeni lazima adanganyike yani. Si mwanamke si mwanaume.
Sawa, naweza nikasema nimekubali. Naweza nikadanganyika kwa kucha. Basi tufanye mimi nishadanganyika kwa kucha zako. Unasemaje? Uko tayari kunioa?
Inawezekana ndio. Ndio maana kuna mwingine akija kubandika kucha anachukua namba, anasema anachukua namba kesho takuja unitengeneze, lakini anakupigia saa 8 ya usiku na wakati unatengeneza mchana, usiku sasa unaenda kutengeneza nini? Kwa hiyo inatokea ndio.
Sawa, hapa pembeni tupo na dada ila sijajua jina lake anaitwa nani. Sijui anaweza akatujuza jina lake anaitwa nani?
Jina naitwa Rehema Osman.
Anaitwa Rehema Othman. Je, kweli unaweza Rehema, unaweza ukatuambia ni kweli kwamba mtu anaweza akadanganyika na kucha?
Hapana.
Hawezi kukubali. Ni kwamba kitu hapana. Hapana kwa nini?
Kwa sababu nina uwezo wa kulipia hiyo kucha. Kucha si ni bei ndogo tu. Ila mapenzi kama mmeelewana kwa ajili ya mapenzi sawa, lakini sio kwa kudanganyika kwa kucha.
Umesikia?
Mimi hilo nalipinga kwake. Nalipinga kwa sababu kwanza aelewe mapenzi na pesa ni vitu vinategemeana. Bila pesa mapenzi hakuna, na bila mapenzi pesa hakuna. Kwa hiyo pesa inategemeana na mapenzi, sababu pesa inakushawishi wewe uwe na yeye. Wewe kipindiko unawaza kumuibia hela yule, kumbe yeye anawaza kukupata.